Halafu as-sunna ambayo kwamba ni hadith za Mtume swalla sallam, alafu tatu al-ijma. Ya nne ya mwisho inaitwa al-qiyas. Inaitwaje? Nasema tena al-qiyas. Mtoto yasikiza huo. Al-qiyas ni source ya nne katika sheria. Nini qiyas? Qiyasi ni kuchukua jambo ambalo kwamba hukumu yake ilizuka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni hukumu, ni sheria, ima kuharamishwa au kuhalalishwa. Halafu zama zetu kuna vitu vimezuka, sio vile, lakini vinashirikiana katika hukumu, vinashirikiana katika sababu, katika illa. Twaelewa vizuri hapa. Kitu kilifanyika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zama zile zilikuwa zama zingine, lakini hizi ni zama zingine. Kuna kitu kikaja hivi sasa. Je, hiki kitu kiwe ni halali au ni haramu kulingana na nini? Sasa hakikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakikuwepo. Lakini mbona mfano wake illa ni sababu, ile illa ni sababu eh? Ile sababu yashirikiana na sababu ile ya zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sheria ilipozuka katika kitu kile. Je, kitu hiki na sisi tukifanyeje? Tukipeleke katika kitu kile, tuvikutanishe viwe vinafanya kazi sawa sawa. Hiyo ndio inaitwa qiyas. Mfano, napiga mfano eh? Kullu muskirin haram, kullu muskirin haram, kila chenye kulewesha ni haramu. Vyenye kulewesha vya zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam waweza ukavitaja wewe? Hatukuwepo sisi, lakini twakumbuka katika vitabu vilitajwa annabidh. Annabidh ni zabibu ziekwe, zivunde, zioze, alafu zichujwe kinamna fulani, zikitolewa ukinywa walewa. Ndio zilikuwa pombe za zama hizo. Tende zitiwe maji, ziwekwe kwenye chungu, zifundikwe wiki moja, zikitolewa zimetoa harufu mpaka zatoka mapovu, alafu zichujwe kwa namna fulani, basi ni pombe hiyo, ukinywa walewa. Ndio zilikuwa pombe ya zama zile, tende na nini na zabibu, grapes. Sasa hivi sasa ni mtu atuambie, kwa hivyo pombe si haramu pombe nyingine isipokuwa ya grapes, ya zabibu, ama pombe nyingine yote ni halali, kwa sababu sisi tumeitengeneza na kitu chengine. Matingasi yatengenezwa na nini? Wimbi, sorghum na vitu fulani vimechemshwa mpaka sasa, vimechemshwa mpaka mwisho vikatengenezwa kwa ufundi, alafu mwisho mtu akinywa ni pombe, alafu mtu aseme nimelewa, lakini hii pombe hii sio ile ya zama za Mtume bwana. Wewe kasome vitabu vizuri. Pombe ilikuwa ikitengenezwa na zabibu na tende, lakini hii pombe yangu nimeitengeneza na wheat au na sorghum, kwa hivyo sio pombe hii. Na bado anajigonga gonga na kuta, anaenda barabara haioni. Sasa sheria hapa ndio inasema kila chenye kulewesha ni haramu, ni kiasi cha kutanishwa na nini? Na zile pombe za zamani. Hata kama umeitengeneza na maji ya kunywa wewe, hakuna chochote, lakini maadamu yalewesha ni pombe. Nafikiri tuelewana Waislamu eh? Zama za Mtume ilikuwa pombe haitengenezwi na mnazi. Hivi sasa pombe maarufu ni mnazi, pombe ya mnazi. Kwa hivyo maadamu yalewesha ni pombe, hiyo ndio inaitwa kiasi. Miraa yalewesha yaleweshi? Hebu tuambieni, sisi hatujui. Migoka, miraa yalewesha yaleweshi? Tunataka kuitia kiasi na ile pombe ya zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda katika Shi'ib Abi Talib, alipofukuzwa na Makuraish ya kwamba kabila ya Bani Hashim kuanzia sasa hatuwataki hapa Maka, waende zao. Wakaenda sehemu inaitwa Shi'ib Abi Talib, wakajificha hapo 3 years, 3 good years, mpaka wakala nyasi. Watu walikuwa kila nyasi, wanasema wenye riwaya, ilikuwa ile damu, kwa sababu ni Mwarabu ni mweupe, ile damu ikipita waona green kwa sababu ya kula nyasi. Maisha waliishi hayo Mtume na watu wake miaka 3, wamekatwa na jamaa zao wa Maka, familia zao, mbari zao, kwa sababu ya kueneza dini.
Damu ikawa sasa ni green kwa sababu ya kula nyasi, lakini haikupokewa kwamba kuna mwanamke wa Mtume alilewa kwa sababu ya kula nyasi. Miraa yalewesha au haileweshi? Tuambieni hapa. Kwa hivyo hulewi, kwa hivyo hulewi. Migoka yalewesha au haileweshi? Kulewa ni kule kubadilika akili, ni ile akili kubadilika, azungumza maneno tofauti na vile kama hajala, yalewesha. Kwa hivyo kama yalewesha, inakutanishwa na pombe. Kwa hivyo utasema mgoka ni haramu na haujatajwa kwenye Qur'ani huo, na haujatajwa kwenye hadithi, itakuwa ni haramu. Miraa itakuwa nini? Ni haramu na haijatajwa kwenye Qur'ani. Ukiulizwa kwa nini wasema ni haramu na haikuwepo zama za Mtume, utasema kwa sababu illa, sababu ni kulewesha. Kulewesha ni kuondoa akili, ikawa unazungumza maneno, ukiacha kulewa, ukiacha kutafuna, unazungumza mengine, na ukitafuna unazungumza mengine. Kwa kuongezea, kumbe ina madhara. Kwa kuongezea ina madhara.